Bwana Devan pamoja na bibie Aziza wamefukuzwa na mama Bala akisema ya kwamba hawataki kuwaona. Bibie Aziza anaonea huruma kwa sababu nyumba yao sasa hivi ina ubaridi, yani sasa hivi Uturuki kuna ubaridi. Kwa maana hiyo sasa bwana mkubwa Devan aliahidi kwamba hivi nitaletea AC kwa ajili ya kuwapa joto. Bibie akamwambia hivi, kwa kuwa bado nafikiria kuwaletea, acha twende kule chumbani kwa nalala bwana mkubwa Jemo, tukachukua ile mashine ya kutoa joto. Kweli bwana akaingia chumbani kwa Jemo, zunguka zunguka zunguka. Bibie sasa kufika pale chumbani akakumbuka lile tukio la bwana mkubwa Jemo alivyomwasha kibao kipindi kile risasi bwana mkubwa Yavuzi aliyofyatuliwa. Hasa bibi akatafuta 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 akapata hiyo mashine hapo. Hii mashine kama unavyokumbuka alikuwa atumiaga yule bibi zamani, yule bibuku. Hasa bwana mkubwa baada ya kuipata akamwambia, sikiliza, tukimpelekea sisi yenyewe mama hatuweza kuipokea. Cha kufanya mpigie Zelia, Zelia ndio atapelekea na ninajua kabisa lazima ataipokea. Bwana mkubwa huku Hazar ameitwa na mama yake akiambiwa kwamba hivi anatakiwa aoe. Hasa mama yake na Deva anamchagulia bwana mkubwa Hazari wa chumba. Hazari anamwambia mama bado muda wake hujafika. Kisha baada ya pale Hazari anaamua kujikataa na kuondoka zake. Sasa Hazari bana alivyotoka pale akamfuatilia huyu mfanyakazi ambaye alikuwa anamhudumia Miss Pevin pale ndani. Kumfuatilia akabahatika kuona kwamba hivi anaowatafuta Asley pamoja na Murat wako hapo. Kwa hiyo anampa taarifa Bedi kwamba hivi wanaowatafuta wako nyumbani kwa bwana mkubwa Devan. Bwana mkubwa alifurahia kinoma noma kwa sababu anajua sasa hivi ameshinda kwa mara nyingine tena. Mama yake na Yusufu naye huku anatorosha mizigo ya bwana mkubwa Yusufu aende akamtembelee mwanae. Huku mama mkwe anakuja kugundua kwamba kweli bana huyu ni msaliti baada ya kuona lile zigo kubwa la bwana mkubwa Yusufu. Kisha anampigia simu Hashim kumwambia kwamba hivi msaliti bado yuko ndani kwetu, kumwambia kwamba Hashim bwana mwanao anasaidiwa na mke wako. Kwa upande wa pili Yusufu alikuwa anaanzisha vanga pamoja na mteja ambaye alikuwa anasema kwamba chai ya baridi. Bibi Zelia ikabidi achanishe ugomvi, huku mamake na Yusufu alipata kufika akiwa amemletea mabegi ya nguo. Bwana mkubwa Hashim naye si akafika akaanza kuanzisha vanga, wateja kabidi watoke. Bwana mkubwa na Yusufu akaanza kupigana pigana pigana, Zelia akapigwa kikumbo na kudondoka chini. Yusufu kitendo kile kamfanya mind na kumfukuza babake na kumwambia mke wangu Zelia, unaendeleaje? Uko sawa? Zelia ambaye usijali, mimi nipo sawa tu, hakuna tatizo lolote. Kwa upande wa pili, Fidan hali mbaya, hali mbaya kinoma noma. Watoto wanamuuliza mama, utapata kazi? Ndio, msijali, msimpigie dada yenu kelele na mwanangu kipenzi changu utapona muda si mrefu, na akiwaahidi ya kwamba hivi atatafuta kazi muda sio mrefu. Hasa bibie Fidan akawa anamuota kaka yake kwamba apewe ile supu. Mlango kagongwa, dogo Samit akainuka kwenda kufungua. Kwenda kufungua bana, alikuwa ni mama yake na Uzunkaya. Kufika pale na mama yake Uzunkaya akakuta Fidan ya hali mbaya, ikabidi sasa amwambie inabidi apelekwe hospitalini, huku akisema kwamba hivi tayari nishampatia dawa. Bibie Uzunkaya akasema jamani, huyu mtu ni wa kupeleka hospitalini na nimekuja na gari ya Yavuzi. Hasa kwa upande wa pili, bwana mkubwa Devan amemchukua bibie Aziza kumleta kuwakutanisha na hawa wageni ambao wanaishi chini ya nyumba yake, akisema kwamba hawa wataondoka kesho na ajiandae kesho. Bwana mkubwa Mesut anawapeleka airport.